Tuangazie taarifa ambayo inakuhusu kwa njia moja au nyingine. Usiku wa leo mtazamaji, tunakufahamisha kwamba huenda maziwa unayonunua dukani ya unga siyo salama kwa afya yako. Hii leo maafisa wa upelelezi DCI, waziri wa kilimo Mithika Linturi pamoja na mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA wamenasa maziwa ya unga yanayokisiwa kutokuwa salama kwa matumizi ya binadamu. Shehena hiyo yenye thamani ya shilingi milioni 50 inadaiwa kuingia nchini bila ya kulipiwa ushuru, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Paul Kirobi.
Salama bwana. Mzuri sana. Hey, madam, happy new year. Habari ya wewe?
Waziri wa Kilimo Mithika Linturi ameitikia wito wa Naibu Rais Rigathi Gachagua ya kuendesha operesheni dhidi ya biashara haramu ya maziwa ya unga ambayo imekuwa ikiendelea nchini kwa muda sasa. Siku ya Alhamisi mchana, kikosi kutoka mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA pamoja na maafisa wa upelelezi waliendesha operesheni katika bawari moja barabara kuu ya Mombasa, ambapo maziwa ya unga yenye thamani ya shilingi milioni 150 ilinaswa. Maziwa hayo yanadaiwa kutokuwa salama kwa matumizi ya binadamu.
Ile maziwa imeletwa hapa sababu haijakaguliwa vizuri, haijulikani imetoka wapi, na mumeona hapa, inamaanisha ya kwamba hata afya yetu kama Wakenya, ile wale wangekunywa maziwa haya basi ingewapea ama ingekuwa na madhara mingi kwa afya ya watu wetu. No wonder katika taifa letu unapata watu magonjwa yanaendelea kuleta shida hapa.
KRA inadaiwa kupoteza ushuru wa takriban shilingi milioni 50 kutokana na uagizaji wa bidhaa hiyo humu nchini. Katika bohari hili kuna bidhaa tofauti tofauti zenye nembo kutoka kampuni mbalimbali, kumaanisha zilipaswa kusafirishwa katika maduka tofauti tofauti. Na si bidhaa hiyo tu, kuna sukari pamoja na bidhaa zingine hapa. Japokuwa chimbuko la wanaoendesha biashara hiyo bado haijulikani, maswali ambayo yanaibuka ni je, ilikuwaje bidhaa hizi zikapatikana katika bohari la serikali? Na ilikwepa vipi mtego wa kulipiwa ushuru kupitia KRA, na kina nani ambao wamekuwa wakiendesha shughuli hii?
So those people that probably have ideas or have a feeling that government is trying either to punish anyone, probably are the funders or the people behind these criminal acts, and that's why they may feel that way. Or probably they have engaged in this illegal trade and business for the longest, and now since government has sealed loopholes to make it impossible for their trade to thrive, then we have that feeling.
Kashfa hii ya maziwa ya unga inajiri siku moja baada ya Naibu Rais Rigathi Gachagua kuamrisha operesheni ya kusaka maziwa ya unga, ambapo alilalamika kwamba mabwenyenye hawa wamekandamiza sekta ya kilimo nchini na wengi walikuwa katika serikali iliyopita. Kulingana na waziri wa kilimo Mithika Linturi, watu kadhaa tayari wamekamatwa huku uchunguzi ukiendelea. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.